Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi qawiyu sultanu alwadhihi burhanu almabsutu fi lwujudi karamuhu wa ihsanu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-Habibu al-Mustafa fi hadithihi sharif, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ikiwa tuendelea na naswaha zetu za kushajiishana kutoa sadaka, hii ni naswaha namba 3. Tuliona kwenye naswaha namba 1 ya kuwa kutoa sadaka moja kuna tibu mgonjwa wako au kuna tibu wagonjwa. Waweza ukatoa sadaka ukamtolea mtu ili apone katika ile magonjwa alionayo, au hata mimi na wewe tukajitolea sadaka kujitibu magonjwa tulionao au yatakayokuja. Sehemu yetu ya pili tukasema kwamba nia ndiyo kitu muhimu. Na ni nini nia? Tukasema nia ni ile dua au ni kutia dua pale unapotoa sadaka. Hadithi tulionayo ni hadithi ambayo kwamba muhimu sana pale mtu anapotoa sadaka kisha akamtilia nia au ukamsomea dua yule ambaye kwamba wamfanyia sadaka kama ile, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, ud'u Allaha, muombe Mola wako pale unapotoa sadaka wamtolea mgonjwa wako, basi ukisoma ile dua, ya Rabbi, natoa sadaka hii ili iwe ni pozo katika magonjwa nilionayo. Mwenyezi Mungu au Mtume atuambia pale unapoisoma dua hii ukitoa sadaka, basi akwambia wa antum muqinuna bil ijaba, uwe na yakini kwamba Mwenyezi Mungu atakujibu. Na hapa ndio twaja moja kwa moja ya kujiuliza suala, mimi nimetoa sadaka mara nyingi, lakini mbona magonjwa yangu bado hayapungui? Mbona bado najiona siponi? Mimi namtolea mtu fulani sadaka, hii ni miaka 3, miaka 4, miaka 5, mbona hapoi? Je, hadithi ya Mtume ni urongo? Astaghfirullah. Je, hadithi ya Mtume ni sahihi au si sahihi kusema maneno haya? Kwa sababu ni Mtume mwenyewe ndio anayetuambia ukitoa itampoza yule mgonjwa. Leo sisi twatoa swadaka na wagonjwa wetu, bali huzidi wengine kuwa na magonjwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuonesha moja katika sababu ya zile dua zetu kuwa hazijibiwi ni kuwa wewe waomba kisha unayakini kwamba hutopoa. Nitakupa mfano mmoja. Hivi sasa madaktari watuambia kwamba hakuna dawa kamili inaondoa magonjwa ya kensa. Utakuta madaktari wengine wakwambia wale walio na virusi vya ukimwi watakufa navo, hakuna dawa kamili ya kutibu magonjwa haya. Na magonjwa mingi ambayo kwamba madaktari washasema kwamba huwezi au mtu hawezi kupona na magonjwa haya, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha na mengineyo. Lakini mpaka ujue kwamba hawa madaktari wakisema maneno haya wamekwenda pia kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume asema kila maradhi yameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana dawa yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba tafuteni dawa.
Kwamba tafuteni dawa. Wewe unapokuwa mgonjwa itafute ile dawa kwa njia yoyote. Waweza kutafuta dawa, waweza ukaitafuta dawa ya magonjwa ya kansa kupitia swadaka. Lakini sasa wewe waitoa swadaka kwa kuwa ni mgonjwa, kisha unacho kwenye akili yako kuna kitu cha kwambia kwamba huponi kwa sababu kansa haina dawa. Sasa pale kuwa unayakini na maneno ya daktari ya kuwa huponi wewe kwa sababu maradhi ya sukari hayana dawa, na dua umeiomba na sadaka umeitoa, hapo ndio waona kwamba dua yako haikubaliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutakiwa tuwe na yakini na maneno ya Mtume. Dawa ziko, kila magonjwa na dawa yake, na moja katika magonjwa na moja katika dawa ya magonjwa yote ni swadaka. Sasa wewe huamini, wewe imani au imani zetu ziko kwamba hakuna magonjwa ya presha, hakuna dawa ya presha, hakuna dawa ya kisukari, hakuna dawa ya korona, hakuna dawa. Sasa watoa, lakini yakini ilofuata si maneno ya Mtume, bali ni maneno ya WHO, World Health Organization, au yale majibu tulionayo kwenye kichwa chetu na imani zetu ni majibu ya daktari, sio majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa Mtume twajua au ni itikadi yetu sisi Waislamu kuwa wama yantiqu anil hawa, Mtume anayoyasema ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume anapotuambia kwamba maradhi yote yana dawa, na moja katika dawa ya magonjwa yote duniani ni kutoa sadaka. Sasa ukitoa ile sadaka uwe na yakini kwamba naitoa sadaka hii Mwenyezi Mungu ataleta majibu. Hili ndio jambo la kwanza. Baada ya kutoa sadaka uwe nayo. Baada ya kutoa sadaka ukatia na nia, naitoa sadaka hii ya Rabbi iwe ndio ni pozo katika magonjwa yangu. Uwe na yakini utapona. Sasa hapa kukiingia na yakini, kila kitu kinakuwa sawa. Na ni wangapi kati yetu mtu kichwa cha muma ana yakini kwamba akinywa chai basi kichwa chake kitatulia? Na ni kweli, watakunywa chai akaisikia harufu tu ile ya chai, pengine ile kahawa, akaisikia ile harufu yake ya majani, basi ukamwona pale pale asikia kichwa chake kimetulia kwa sababu ya yakini. Sisi tukawa na yakini kwa ule utungu wa magonjwa ulionao, ukawa wamswalia Mtume na unayakini swalatu ala nabi hii ninayoisoma yanituliza mimi, basi utatulia. Lakini sisi huwa hatuna ile yakini, watoa tu sadaka. Umeona kwenye social media, umeona kwenye status ya mtu, umeona mahali kwa taka msaada, umetoa msaada, basi tutoe tu huo msaada. Hiyo haitakiwi. Yatakiwa tutoe msaada huku nia tunazo. Twatoa msaada huku wewe una yakini nayo, sadaka hii mimi naitoa na yakini nayo italeta natija, na uamini kwamba yatija hii naiona natija. Lakini ni kazi ya shetani ya kukuonesha kwamba maneno ya Mtume hayana nguvu kama ya kishetani. Ni kazi ya shetani kututia wasiwasi kwenye akili zetu kwamba watoa sadaka lakini haikubaliki. Sasa Mtume atuambia pigana na hii fikra itakayokuja kwenye kichwa chako pale unapotoa kwamba nitapoa mimi, basi watatutoa. Kuwa na yakini nitapona mimi. Na hapa ndio utayaona yale mabadiliko yatatokeza wenyewe kwenye fikra. Tuwe na yakini na maneno ya Mtume zaidi na maneno ya madaktari. Tukiwa na yakini na maneno ya Mtume, maisha yetu yatabadilika. Narudia tena kusema maradhi hivi sasa yamekuwa ni biashara. Watu wafanya biashara na maradhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Ametupa dawa kutusaidia sisi tusojua, maskini, wanyonge, tunaodhulumiwa, na hawa wanaotengeza maradhi wakaturushia sisi, na hawa wanaobuni maradhi wakatugandamiza sisi. Mtume akatupa njia za kirahisi, njia za kuzidisha imani na kukurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutoe swadaka. Swadaka kama nilivyosema mwanzo, jipangie swadaka kila mwezi, jipangie swadaka kila wiki, jipangie swadaka hata kama ni kila siku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.